بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه وتعالى، kama ambavyo tulivyokwisha kutangulia katika darsa iliyopita kuweza kueleza maelezo ya kwamba kitabu chetu kile ambacho tulichokuwa tumekusudia kukisoma tutakisubirisha mpaka mwezi wa Ramadhani umalizike biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala, ikiwa Allah atatufikisha insha Allahu taala. Na kwa nafasi tuliyokuwa tuko nayo tutakuwa tunasoma risala hii min wasaya as-salafi lishabab, miongoni mwa nyasia za salafi kwa vijana. Ni risala ambayo ameiandaa Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi, ambapo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika utangulizi ambao alikuwa ameweka shekhe, kisha tutakuja kuangalia wasia wa mwanzo ikiwa muda utaturuhusu. Na kawaida ilivyo, unaposoma kitabu chochote ni vyema ukamsoma mtunzi wa kitabu, na mtunzi wa kitabu ambaye alikuwa amefanya i'dad ya hii risala ambaye ni Sheikh Abdul Razzaq, ni shekhe ambaye alikuwa maarufu kwa sababu kitabu kilichokuwa kimemaliza ile sherehe ambayo ilikuwa imemaliza ameisherehesha yeye, na sherehe vile vile ya Manhajul Haqq amesherehesha yeye. Kwa hiyo haina haja tena kutoa maelezo kuhusiana na shekhe huyu, kwa sababu tayari tumesha kutoa maelezo kwamba ni alim min ulamai sunna ambaye yupo katika mji wa Madina, anasomesha katika Masjidi Nabawi, Diktur, katika maulama wakubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote anastahili kushukuru Allah Mola wa ulimwengu wote. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba pana mola pasipo kuabudiwa kwake isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Sallallahu wasallam, sala za Allah na salamu alayhi ziwe juu yake, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, ajma'in, wote kwa jumla. Amma ba'du, ama baada ya hayo na utangulizi huo, fala yakhfa, basi hapafichikani. Shekhe anasema anna marhalata shabab, kwa hakika ile marhala ya ujana, kituo cha ujana, Nafasi ya vijana, marhala ya vijana, marhalatun muhimmatun jidda fi hayati al-insan, ni marhala, ni kituo ambacho kilichokuwa muhimu mno, kituo ambacho kilichokuwa ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Liannaha marhalatu alquwwati wan-nashat, kwa sababu ni marhala, ni kituo cha nguvu na kituo cha nashat, cha uchangamfu, kwa sababu ni kituo kinachohesabika kwamba ni kituo ambacho mtu anakuwa na nguvu na ni kituo ambacho mtu anakuwa na nashat. Yampasa nguvu zake azitumie vizuri katika marhala hiyo, yampasa ile nashati yake itumie vizuri, wasuhulati alharaka, na wepesi wa zile harakati za kwenda mashariki, kwenda magharibi, kwenda kaskazini, kwenda kusini. Kwa hiyo ni kituo ambacho kilichokuwa kina nguvu ya hali ya juu, na ni kituo ambacho mwanadamu ajue kwamba amepewa neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa quwwatul a'dha'i, na ni kituo ambacho viungo vinakuwa vina nguvu ya hali ya juu, na nguvu za viungo vinapatikana katika kituo hicho. Wa salamatul hawas, na ile salama ya vile viungo vya hisia. Bainama idha kabura al-insanu, wakati ambapo mwanadamu atakapokuwa mtu mzima akazeeka, tadhafu minhu hawasuhu wa quwahu, basi hudhoofika kutoka kwake yeye zile hisia zake, vile viungo vyake vya hisia, anakuwa si mwenye kunusa harufu vizuri tena, mwili wake hauna hisia vizuri tena, macho yake yanafifia, kusikia kwake kunakuwa ni kudogo, na kila ambacho kilichomo katika kiwiliwili chake kinapunguza ule uhalisia ambao mwanzoni yeye alikuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na nguvu inakuwa ni yenye kupotea. Waqad aula alislamu hadhihi marhalata ihtimaman khassa, na kwa hakika Uislamu umeipa kipaumbele na kuipa ubora marhala hii ihtimaman khassa, kwa kuitilia ihtimamu ambayo ilikuwa khususia maalum, wa riayatan adhimatan, na uchungaji ambao ulikuwa ni mkubwa. Wajaat nusus, na zikaja zile dalili muakidatan ala idami shani hadhihi almarhala, hali ya kuwa ni zenye kutilia mkazo dalili hizo zilizokuja kutilia mkazo juu ya ukubwa wa jambo la marhala hii ya kituo hichi cha ujana, wa ahamiyatiha, na kutilia mkazo ule umuhimu wake. Kwa hiyo Uislamu, ikiwa wewe ni kijana, basi utumie vizuri ujana wako, na mzee naye kwa umri ambao alikuwa amebakisha, yampasa vile vile autumie vizuri. Faqad hatha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume wetu amehimiza sallallahu alayhi wasallam ala almubadarati, juu ya jambo zima la kukimbilia, liightinamiha, juu ya mtu kuchuma ngawira katika marhala hiyo ya ujana, juu ya mtu kuitumia vizuri marhala hiyo, fursa hiyo ya ujana, walhadhar min idaatiha, na kuchukua tahadhari kutokana na jambo zima la kuipoteza marhala hiyo. Faani Ibn Abbas, basi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lirajulin, Mtume alisema kumwambia mtu mmoja, wa huwa yaiduhu, na hali ya kuwa yeye akimpa mawaidha. Mtume alisema ightanim khamsan kabla khamsi, chuma matano kabla matano, neemeka na mambo matano kabla ya kukufika mambo matano. Tumia fursa katika mambo matano kabla ya kukufika mambo matano. Kuwa ni mwenye kuchukua ngawira kwa mambo matano kabla ya mambo matano.
Shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Kila mwanadamu hatuambiwa kwamba huyu amezeeka isipokuwa kwamba alipitia ujana. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kujiona kwamba mimi nishakuwa kizee. Akiulizwa vipi wewe ulipitia ujana, sema mimi nimejiona tumekuwa kizee. La, lazima mtu huyu atakuwa ameupitia ujana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ujana wako utumie vizuri kabla kuzeeka kwako, wasihataka kabla sakamika, na ile siha yako, ule uzima wako utumie vizuri kabla ya ugonjwa wako, kabla ya maradhi yako. Pale unapokuwa una siha, pale unapokuwa ni mzima, jitahidi kuyafanya mambo ambayo utamridhisha Allah kwa mambo hayo, na utazipata radhi zake, na utapata msamaha wake, na utapata rehema zake kabla ya kufika maradhi, wakati ambapo maradhi hayo yatakuzuilia na jambo zima la wewe kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghinaka kabla faqrika, na utumie vizuri utajiri wako kabla ya kufukarika kwako. Pale ambapo unapokuwa na uwezo wa mali, Allah amekuruzuku mali, basi itumie vizuri mali yako. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba waghinaka, na kule kutosheka kwako ambapo tayari kwamba kuna kufanya uwe huru na mambo ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufakarika kwako. Wa faraghaka kabla shughulika, na ule muda wako utulivu, muda ambao utakaokuwa wewe uko mtulivu, basi utumie kabla ya kushughulika kwako, kabla ya kukupata wewe shughuli. Wa hayataka kabla mautika, na utumie vizuri uhai wako kabla ya yale mauti yako. Kwa maana tumia vizuri uhai wako kabla ya kukufika mauti, namna ambavyo kila kiumbe ambaye alikuwa ameletwa hapa duniani ameruzukiwa neema hiyo ya uhai. Na uhai ni rasilimali yako ambayo ukiitumia vizuri ndiyo itakayokwenda kuneemesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pumzi zako, kupumua kwako, ukaamka asubuhi ukajiona bado uko hai, basi hiyo ni rasilimali ambayo inakupasa na Uislamu unakutaka, na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha neema hiyo, hali ya kuwa ni mwenye kukutaka kwamba wewe muabudie yeye, hali ya kukutaka kwamba muabudie yeye tu peke yake na usimshirikishe na chochote kile. Jalla jalaluhu. Hadithi hiyo akhrajahu al-Hakim, amesimulia al-Imam al-Hakim fi Mustadrak al-Hakim katika nambari ya hadithi 7846, wasahahahu al-Albani, na hadithi akasahisha Sheikh al-Albani, wafaqahu adh-Dhahabi, na hadithi hiyo vile vile akamwafika al-Imam adh-Dhahabi juu ya tashihi yake al-Imam al-Hakim alipokuwa amesahisha hadithi hiyo. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akasahisha Sheikh al-Albani, wasahahahu hapo aliposema sahahahu, sio wasahahu al-Albani, wasahahahu amesahisha al-Imam al-Hakim, wawafaqahu adh-Dhahabi, na akamwafika al-Imam adh-Dhahabi. Manake tuliposema hadithi akhrajahu al-Hakim fi Mustadrak nambari hadithi 7846, wasahahahu, na akaisahihisha nani? Al-Imam al-Hakim, wawafaqahu adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi akamwafiki kumwafika al-Imam al-Hakim. Na hizi istilahi unaweza ukazikuta katika baadhi ya vitabu kwamba al-Imam al-Hakim amesema sahihi, kisha ukaambiwa al-Imam Dhahabi amemwafiki, au al-Imam al-Hakim amesema kwamba hasan, kisha al-Imam Dhahabi akamwafiki, au al-Imam al-Hakim akasema nini? Akasema hadithi hii dhaifu, kisha al-Imam Dhahabi akaja kumwafiki. Sasa zamani tulipokuwa dogo tulikuwa tunaambiwa kwamba al-Imam al-Hakim ni yani mwalimu na al-Imam Dhahabi ni nani? Ni shekhe. Jambo hilo la, bali istilahi hii sio maana yake ni hiyo.
Wala sio uhalisia wake ni huo, bali uhalisia wake al-Imam al-Hakim ameandika kitabu kinachoitwa Al-Mustadrak, akikusudia kuzidiriki hadithi mimma laysa fi sahihain, yani kudiriki hadithi ambazo zilizokuwa hazipo katika sahihi mbili, sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Nimefahamu? Yani yeye akaandika kitabu ambazo zilizokuwa sahihi lakini haipo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Al-Imam Adh-Dhahabi yeye amekuja kukifanyia talkhis kitabu hicho cha nini? Cha Mustadrak, amekifanyia talkhis. Kwa hiyo akawa anaangalia hukumu ambayo inaendana na zile kanuni za hadithi, na akawa al-Imam al-Hakim amepatia, ndio anamuafiki katika ile hukumu. Ikiwa amekosea, basi anafanya nini? Anamkosoa. Ndio utakuta katika baadhi ya lafdhi waaqabahu adh-Dhahabi, na akamkosoa al-Imam Dhahabi. Yani unaambiwa al-Imam al-Hakim amesahisha, lakini al-Imam Adh-Dhahabi anakuja kumkosoa kwamba hadithi hii sio sahihi ala sharti shaykhaini, bali hadithi hii sahihi ala sharti Muslim faqat. Simefahamu? Kwa hiyo lazima usome vitabu vya wanachuoni ndio utajua kwamba hapo panakusudiwa kitu fulani na hapo panakusudiwa kitu fulani, na hii istilahi hii hapa ina maana hii na istilahi hii ina maana hii. Naam. Kwa hiyo sio kwamba labda al-Imamu al-Hakim ni mwalimu na al-Imamu Dhahabi kwamba ni nani, ni mwanafunzi. La, sio hivyo. Anasema wasahahu al-Albani, na hadithi vile vile akisaisha Sheikh al-Albani fi Sahih al-Jami', katika Sahih al-Jami' nambari hadithi 1077. Famarhalatu shababi, basi marhala ya ujana, dakhilatun, ni yenye kuingia, fi umumi qawlihi, katika ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliposema, wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya nini? Kabla ya umauti wako. Lakinahu alayhi salatu wassalam, lakini Mtume alayhi salatu wassalam khassa hadhihi marhala, amehusisha marhala hii bidhikri, kwa kuitaja, li'adhami ahamiyatiha, kwa ule umuhimu, kwa ule ukubwa wa umuhimu wake, wa kabiri sha'niha, na ule ukubwa wa jambo lake. Fayambaghi atayaqudhu lidhalika, basi inatakikana kuzindukana juu ya jambo hilo na kuwa macho kwa ajili ya jambo hilo, wa adamu tahawuni biha, na kukosekana kufanya uzembe, kuifanyia uzembe marhala hiyo, sababu ni marhala ambayo ilikuwa muhimu mno. Na maajabu sasa yalivyo Allah alivyojalia mwanadamu anapokuwa pale akishapata akili, akisema hebu ajiangalie huyu mwanadamu anakuwaje, basi hujioni namna ambavyo unavyokuwa. Yaani wewe unajiona tu upo vile vile, unakwenda na harakati zako, unarudi unakwenda huku, lakini mara mtu sasa sauti inaanza kubadilika, inakuwa sauti ya kuwa sasa mtu kaingia katika ubaleghe, mara ndevu zinatoka, mara kama mwanamke thadiaihi zinachomoka, yani thadiaiha, zile chuchu zake zinachomoka mwanamke, na baadhi ya vitu vinaanza kudhihiri kuonyesha kwamba mtu anatoka marhala fulani anakuja katika marhala nyingine. Sasa akiingia katika marhala ya ujana, hivyo vitu ndio vinakuwa vipo kabisa. Akitoka marhala hiyo, kuna hali nyingine zinaanza kuonyesha kwamba huyu anatoka katika marhala hiyo anaenda katika marhala nyingine. Lakini ikiwa hujizingatii, ikiwa hutojikagua, utajiona tu kwamba mimi nakuwa vipi, hebu leo usilale, yani nikae macho akisha nijiangalie ninakuwaje. Hutojiona. Maajabu makubwa sana namna ambavyo Allah alivyokujalia wewe kiumbe mwanadamu, na sio mwanadamu bali viumbe wote, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowajalia, amewajalia ni viumbe ambao waliokuwa katika hali ambayo ya mastaajabu sana kukua kwake. Na wewe endapo kwamba itakuwa si mtu ambaye utakayekuwa unafanya nini, unaonekana, yani kwamba ukiwa uko mbali, basi utakuja baadhi ya siku, mwisho wa siku utakuja kuonekana kwamba mtu akikuona ghafla atakuona, mbona kakua ghafla, mbona kaingia mwili, mbona kanenepa, mbona kakonda, mbona kawa hivi, sababu alivyokuacha sivyo ambavyo ulivyo.
Lakini wewe akwambia mbona umenenepa? Mbona mimi najiona vile vile? Mbona umekonda? Mbona mimi najiona vile vile? Umekuwa mashallah, mbona najiona vile vile mimi? Kwa sababu hujioni namna ambavyo unaofanya nini unavyokuwa. Lakini angalia wale ambao wa chini yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo, unapokuwa kwamba unataka mazingatio, basi muangalie wa chini yako katika kila hali. Mdogo wako mwangalie, mtoto amezaliwa, akesha unamuona vile anavyokuwa, basi utajua kwamba na wewe ulitokea pale pale, baadaye ndio ukafanya nini, ukakuwa ukawa katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa an Ibn Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna nabiyya, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la tazulu qadamu ibni adam yawm alqiyama, hautoondoka unyayo mguu wa mwanadamu siku ya kiyama, min indi rabbihi, kutoka mbele ya Mola wake, hata yusala an khamsin, mpaka ulizwe kuhusiana na mambo matano. An umrihi, kwanza kuhusiana na umri wake, kuhusiana na umri wake, fima afnahu, katika jambo gani yeye ameumaliza umri huo. Wa an shababihi fima ablahu, na kuhusiana na ujana wake, vipi yeye amefanya nini, ameuchakaza huo ujana wake. Wa malihi, na kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu, vipi amechuma mali hiyo. Wa fima anfaqahu, na katika namna gani yeye amefanya nini, ameitoa mali hiyo, kwa maana katika mazingira gani, katika hali gani yeye ametoa mali hiyo. Wa madha amila fima alima, na kitu gani yeye amefanya katika yale ambayo alikuwa ameyajua, kwa maana katika yale ambayo mja alikuwa ameyajua katika amri za Allah, katika makatazo yake, ni kipi ambacho yeye amekifanyia kazi katika baada katika yale ambayo alikuwa kuyajua yeye. Hadithi hiyo akhrajahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi nambari hadithi 2416, wa sahahu al-Albani, hadithi akasahisha Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha nambari hadithi 946. Fa akhbara an-nabiy, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatolea habari anna al-mar'a yus'alu yawm al-qiyama, kwamba mwanadamu ataulizwa siku ya kiyama an hayatihi bisualaini, ataulizwa siku ya kiyama kuhusiana na uhai wake kwa maswali mawili. Al-awwal an hayatihi umuman min awwaliha ila akhiriha, swali la mwanzo atakaloulizwa ni kuhusiana na uhai wake, vipi yeye aliutumia uhai huo, min awwaliha, mwanzo wake, ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Athani, jambo la pili, an marhalati shababi, kuhusiana na marhala ya ujana, khususan khususia maalum, ma annahu idha suila an ayatihi, pamoja na kwamba atakapoulizwa kuhusiana na uhai wake, fa inna marhalata shababi, kwa sababu marhala ya ujana dakhilatun fiha, ni yenye kuingia ndani yake, lakinahu yusalu yawma alqiyama, lakini yeye ataulizwa siku ya kiyama anha, kuhusiana marhala hiyo, sualan khasan, ataulizwa swali maalum kabisa kuhusiana na marhala nini ya ujana. Kwa sababu mtu ukiulizwa kuhusiana na uhai, uhai ukoje? Uhai unaanza pale ambapo sheria tayari inaanza kukuhesabu wewe, wapi tayari ushakuwa balighi aqil, pale ndio sheria inaanza kukuhesabu. Sasa katika upande huo ujana tayari unakuwa umeingia hapo, lakini umehusishwa maalum kwa sababu ni marhala ambayo ilikuwa adhimu, marhala ambayo ilikuwa adhima, ina nafasi kubwa sana na ni marhala ambayo ilikuwa muhimu sana. Kila Muislamu anayetekana kwamba aitumie vizuri. Walihadha yanbaghi ala shabab, kwa ajili hii inatakikana ala shabi, juu ya kijana, ayantabiha, azindukane, liahamiyati hadhi marhala, kwa ajili ya umuhimu wa marhala hii, kwa ajili ya umuhimu wa kituo hichi cha ujana. Wayatadhakkara daiman, na akumbuke siku zote, anna rabbahu azza wa jalla, hakika mola wake azza wa jalla, sayasaluhu yawma alqiyama, atakuja kumuuliza siku ya kiyama, madha amila fiha, nini yeye alifanyia kazi marhala hiyo jana. Idafatan ila sual, Kwa kuegemezwa katika suala an amalihi, kutokana na matendo yake, fi umrihi kullihi, kuhusiana na umri wake wote. Almutadhamminu, ambao ulikuwa umekusanya umri huo, limarhalati shababi, kukusanya ile marhala ya ujana. Liannaha marhalatu, kwa sababu hiyo ni marhala alquwati, sema liannaha marhalatu alquwa, kwa sababu hiyo ni marhala ya nguvu, wanashati, na marhala ambayo iliyokuwa ya uchangamfu. Ni marhala ambayo ilikuwa ya nguvu na uchangamfu, ambayo marhala hiyo mtu akifanya maskara atakuwa amepoteza rasilimali ambayo ilikuwa kubwa mno. Marhala hiyo akiifanyia maskara, na si marhala ambayo inahitajika kwamba mtu aifanyie maskara, bali ni marhala ambayo ajitahidi kwamba kuitumia vizuri na ajitahidi kuhakikisha kwamba anafanya yale ya kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wayusri alharakata wa quwwata al-a'dha'i wa iktimali alhawas. Anasema marhala hiyo, anasema liannaha marhalatu alquwwati, kwa sababu hiyo ni marhala ambayo ina nguvu, kadhalika vile vile ni marhala ambayo iliyokuwa nashati. Nashati manake kwamba mtu ana uchangamfu, ana siha ambayo ilikuwa sawa, ana hali ambayo Mola wake atakuja kumhisabu kwa sababu ametia nguvu katika kiwiliwili chake na ameweka yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa anayataka. Wayusri alharakata wa quwwati al-a'dha'i, na inakuwa yeye mwanadamu huyo anakuwa amemiliki zile harakati na nguvu za viungo, waktimali alhawas, na ukamilifu wa hawas. Manake wakati huo inakuwa harakati zipo katika uhalisia wake, na ile nguvu vile vile ya viungo inakuwa ni yenye kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Waktimali alhawas, na vile vile kukamilika kwa zile hawas, hisia ambazo mwanadamu huyo anakuwa na hisia katika hali yake ilikuwa nzuri. Walihadha, na kwa ajili hii, hatha nabiyu alayhi salatu wassalam, akaimiza Mtume alayhi salatu wassalam ashabab, kuwaimiza vijana, kama fi hadithi sabiq, kama katika hadithi iliyokutangulia, ala ightinami hadhihi marhala, juu ya kuneemeka na marhala hii, juu ya kuitumia vizuri marhala hii na kutumia fursa mwanadamu aliyokuwa ameruzukiwa katika marhala hii, ightinaman adhima, kuneemeka kuliko kubwa, kuchuma ngawira ambazo zilizokuwa nyingi sana tena zilizokuwa kubwa. Kwa leo tufikeni hapo inshallah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea walihadha hatha nabiyu, na kwa ajili hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimiza mpaka mwisho wake na kuangalia yale ambayo yatakokuja biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.